Nishakutana na watu kama hao, washanishauri hivyo. Lakini mimi kama mimi ni msanii najua kubadilika. Kwa mimi niko fresh kivyo, yani kiupande wowote ule.
Mwanzo ulikuwa una rap ama ulikuwa unaimba ama ulikuwa unafanya vyote kwa wakati wote?
Mwanzoni kabisa nilikuwa na rap. Yeah.
Ukola kurap kama ni shai hivi ya kulipi ama unaona watu wa hip hop hawaeleweki nini?
Hapana.
Watoto wakali hawaji.
Hapana.
Hujasikia msanii wa hip hop kwamba katoka na misi fulani hivi? Ukaona hii haina maana hii.
Hapana.
Ama ilikuwaje mpaka ukaamua kuja kuimba sasa?
Nimeamua kuja kuimba kwa sababu kule ambako nilipokuwa kwenye hip hop, walinishauri kutokana na competition ambayo ipo kwenye hip hop na kiwango changu cha hip hop kilikuwa hakiridhishi hivyo. Yeah.
Okay, bwana, hilo jibu kali sana, jibu la kisomi kabisa. Umejiona mwenyewe, umejipimia ukaona hapa kwenye hip hop mimi siko vizuri, inabidi ni.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kiwango chako kipo vizuri kwenye kuimba.
Of course.
Na unaweza ukafanya maajabu makubwa sana ukapita wasanii wakubwa ambao wapo wanasikika sasa hivi.
Kabisa kabisa.
Bro, wewe ni mtu wa wapi bro?
Yeah, mi ni mtu wa Morogoro.
Bana, nina bahati sana kukutana na watu wa Morogoro, wanakuja hapa watu wengi sana. Amna, yani hiyo kutoka Morogoro, kutoka Morogoro, kutoka Morogoro. Hii nini inazingua eh?
Vipaji vingi Morogoro.
Ni kweli kabisa, hiyo nimekubali. Msanii gani wa Morogoro ambaye unamkubali sana?
Namkubali Bele 9.
Mbele naye.
Yeah.
Okay. Ni muda gani sasa upo kwenye haso hizi za kufanya muziki ambao unaufanya sasa hivi?
Serious kama miaka 3 sasa hivi.
Kama miaka 3.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi umetoa ngoma ngapi?
Ngoma ambazo zilifanikiwa kwa sababu kipindi hicho wakati naanza mziki nilikuwa mkoani. Kwa zile ngoma ambazo zilikuwa zinapigwa kimkoa mkoa zilikuwa kama 3 hivi. Yeah, ila kwa nilistop kidogo. Lakini kustop ilikuwa haimaanishi kwamba nimestop kwamba sifanyi mziki, no. Nilikuwa naingia studio na record lakini zilikuwa haziko tayari kuruka. Yeah, ila sasa hivi ndo nimeanza rasmi naweza kusema.
Umeanza rasmi.
Yeah.
Wapo ambao wanapata tabu kwa sababu ya management vitu kama hivyo. Oh, una manager wewe?
Management kwa sasa hivi sina. Kwa sasa hivi mimi najisukuma mwenyewe kama mwenyewe. Yeah. Yeah.
Wewe mwenyewe kama mwenyewe.
Yeah.
Na unatafuta, unataka uwe naye ama ukishasikia stories za manager unaona bora niende tu mwenyewe?
Ikitokea kwa sababu management mimi nadhani hauitafuti. Msanii lazima kidogo uonyeshe jitihada zako binafsi, alafu mtu akukute tayari ushapiga hatua fulani. Hapo management itakuwa inajua kabisa na msaini mtu fulani kwa sababu anafanya hivi na hivi na hivi. Lakini yani ukisema usubiri kwamba ije kukukuta, yani ndo waanze na wewe, itakuwa shida sana. Yeah.
Okay, haina noma. Ngoma yako hii ambayo nataka tuitambulishe hapa inaitwa Usidate, umetengeneza wapi bro?
Nimetengeneza kwenye studio za Recipe Record chini ya producer Fraga.
Chini ya producer Fraga na namsikia sana huyo eh?
Fraga. Yeah. Yeah, ni producer mkubwa.
Aha.
Yeah.
Sawa. Nafikiri ni wakati sahihi sasa wa kwenda kuisikiliza ngoma yako. Unaweza ukamwambia Nelly labda akamsaidia hata moja kwenye kamera ile pale. Basi tusikilize mzigo kutoka kwa mchizi anaitwa Melodies, inaitwa Usidate. Tutarudi tena kumalizana naye hapa. Tuone yaliyomo yamo ama vipi. Usidate na usiondoke.
Hey, hey, hey. Oh, oh.
Fraga got the recipe.
Ndoa suna na baraka kwa wazazi, hayo yote tumepanga mama, tujikinge tuepuke na maradhi. Nanena kuteleza kukosea siyo kazi, ila taenda nyumbani kwa mami Morogoro, kamonege na dadi, mi sina utani. Oh baby wakija wenzio, asiri zetu weziweke ndani, usinitangaze mwenzio, kana uzio
Usidate kutoka kwa Melodies ambaye ameamua kuanza upya baada ya mbili tatu zile za mkoani, amekuja sasa katika jiji la Dar es Salaam kupambana na hali yake kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava.
wakina shaba ufanye.
Ukiacha mbali muziki huu, pengine labda kuna shughuli yoyote nyingine unaifanya, maana muziki bana haueleweki bana.
Yeah, niko chuo nasoma DSJ.
Unasoma DSJ eh?
Unapenda kuwa mtangazaji ama unapenda kuwa nani? Kwenye magadi sijani mambo ya uandishi wa habari bila shaka, eh?
Yeah, napenda sana kuwa mtangazaji, lakini utangazaji wangu mimi upo kwenye kutengeneza zile ma voice over documentary ya.
Documentary. Ah, mambo fulani makubwa makubwa ya kinyama.
Yeah. Yeah.
Umeshawahi kufanya vitu kama hivyo?
Yeah.
Okay. Safi sana. Au unaogopa ukiwa mtangazaji utakuwa unajipendelea sana, utakuwa unajigongea sana hizi ngoma. Nini plani yako sasa kwenye game la muziki?
Plani yangu mimi ni kufika mbali, na ndio maana kila kitu ambacho nakifanya kwa sasa hivi ni plan. Yani unaona kitu hiki ambacho nimekifanya sasa hivi ni plani za muda fulani nyuma, nimepita muda sana. Kwa hiyo natarajia ndani ya muda fulani nifike sehemu fulani tena mbele zaidi.
Kama nini? Yani uwe nani kwenye tasnia hii?
Cha kwanza kabisa nitengeneze jina, yani mtu ukiulizwa Melodiaz ni nani, amjui. Au mtu ukiimba ukisikia tu mtaani, yani usiulize tena. Kwa sababu kwa sasa hivi huwezi ukaenda mtaani na nikaeleweka ile 100% kabisa.
Yeah.
Bado ndo naanza. Ila naamini kabisa ndani ya muda fulani nitakuwa naeleweka.
Okay. Msanii gani ambaye ungependa labda ufanye naye collab hivi?
Kwa sasa hivi sina ngoma ambayo natarajia nifanye collab na msanii yeyote.
Mzigo mwingine lini utakuja baada ya Usidate na wale?
Nadhani mwezi April nitafanya kabisa kitu, ni itakuwa full package kabisa, itakuwa ni audio na video kabisa mwezi wa 4.
Hii hapa haina video, haitatoka video.
Ilikuwa ipo kwenye mchakato, lakini kwa sababu hii nilianza kuitanguliza audio, ina maana video itafuata, lakini hii ya mwezi wa 4 itakuja na video kabisa.
Aha.
Yeah.
Basi poa, haina noma bro. Shukran sana na karibu sana.
Asante.
Ama ulikuwa na lolote labda ambalo limekufika hapa?
Lolote nilikuwa naomba mashabiki zangu au Watanzania, kwa sababu nina mashabiki wachache sana. Niwaombe Watanzania kwa ujumla na sehemu zote ambako TBC inasikika. Bana, mimi naitwa Melodiaz, ni msanii wa Bongo Flava. Instagram unanipata kwa jina la Steve Melodiaz, unaiunganisha. Hapo utakuwa unapata kabisa zile information zote ambazo nitakuwa naziweka ili uweze kuwa karibu na kazi zangu vizuri.
Sawa, haina noma, shukran sana.
Yep.
Poa poa.
Poa sana.
Inaitwa Usidate kutoka kwa Melodiaz.